Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa kusoma neno lake kutoka Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 19 hadi aya ya 28. Na huu ndio ushuhuda wake Yohane, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohane akawajibu akisema, mimi nabatiza na maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Betania ng'ambo ya Yordani, alipokuwapo Yohane akibatiza. Neno la Bwana. Sehemu hii ya Injili ya Yohane inatufundisha na kutupatia ujumbe mkubwa sana jinsi ambavyo Mungu anatutumia sisi wanadamu katika kuifanya kazi yake. Tangu mwanzo Mungu aliwatumia watumishi wake kuanzia akina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, akina Musa na manabii wengine wote aliwatumia kama wajumbe wake. Walikuwa wakifikisha ujumbe wake kwa watu. Na hapa leo tumesikia habari za nabii wa mwisho kabisa wa Agano la Kale, yaani Yohane Mbatizaji, ambaye huyu Yesu mwenyewe anamkiri na kumtangaza kwamba kati ya wazao wanawake wote hakuna aliye mkuu kama Yohane Mbatizaji. Akiwa na maana kwamba Yohane Mbatizaji ndiye pekee kati ya watumishi wa Mungu wa Agano la Kale aliyemuona Kristo kwa macho yake, na ndiye pekee pia aliyeutambulisha ulimwengu kwamba Kristo ni nani, kwamba ndiye mwana kondoo wa Mungu ambaye amekuja kuichukua dhambi ya dunia. Kwa hivyo huyu ni mtu mkubwa kati ya watumishi wote wa Mungu kabla Yesu hajafika. Lakini huyu watu pia walimkubali na kumtambua kwamba yuko tofauti na habari za manabii waliposikia. Ndio maana walienda kumuuliza, u nani wewe? Je, wewe ndiwe Kristo? Na hapa ndipo Yohane anapoonesha kwamba mwanadamu ajitambue kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Mungu anatumia wanadamu ili kufikisha ujumbe wa kimungu kwa wanadamu wengine. Mwanadamu hatakiwi kujikweza eti kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Yohane angeweza kukubali kwamba mimi ndiye Kristo kwa sababu watu tayari wanamkubali na kumuona kwamba labda yeye ni Kristo, lakini hakushawishika wala hakupoteza kichwa chake kwa kile ambacho watu wanakikosea juu yake. Aliwafundisha. Tofauti kubwa sana ya watumishi wa Mungu ambao pengine wapo katika dunia ya leo, na hasa wale wanaojiita wao wenyewe kwamba ni watumishi wa Mungu, na pengine wakaanzisha hata dini mbalimbali, makanisa mbalimbali, na wakajitukuza na kuona kwamba wanafanya kazi kwa jina lao wao wenyewe. Yohane hapa alikiri kwamba mimi siye Kristo, na aliwaambia kwamba atakuja Kristo. Watu wale waliamini kwamba Yohane ni Kristo, lakini yeye akasema hapana, sio mimi. Je, leo hii wahubiri wa leo, watu wanaowatukuza hawa wahubiri na kuwapa majina makubwa, na wao wanayakubali, wapo tayari hata kujiita kwamba wao ni mitume, kujiita kwamba wao ni manabii, kwa sababu tu watu wanawakubali. Yohane Mbatizaji hakufanya hivyo. Kwa hivyo sisi Wakristo wa kawaida tunafundishwa na kupewa ujumbe huu na Yohane Mbatizaji ambaye alikuwa mnyenyekevu, akafanya tu kile ambacho Mwenyezi Mungu amemtuma afanye. Tena akasema mimi ni neno tu.
Ni sauti. Mimi sio neno, mimi ni sauti. Maana yake neno ni Mungu mwenyewe. Wewe mwanadamu, kazi yako kulifanya neno litambulike, lisikike, lifundishwe. Wewe sio neno. Huwezi ukajiweka wewe katika nafasi ya Mungu ukasema mimi ndiye neno. Neno ni Mungu mwenyewe. Wewe ni sauti, wewe ni kipaza sauti ili neno liweze kusikika. Kwa hivyo siri yote ya karama mbalimbali tulizopewa na Mwenyezi Mungu ziwe kwa ajili ya wengine. Hakuna mtu aliyepewa karama kwa ajili yake yeye mwenyewe. Mungu hatupatii sisi karama kwa ajili ya majina yetu sisi. Anatupatia karama kwa ajili ya kuwatumikia wengine. Ndio Yohane huyu ambaye kwa karama yake kubwa watu walimtambua na wakadhani kwamba yeye ni nabii Elia. Wengine wakasema wewe ni Kristo. Wengine wakasema wewe ni nabii yule ajaye ulimwenguni ambaye watu wanamsubiri. Lakini akasema hapana, karama hii nimepewa na Mungu, niitumie vile ambavyo Mungu anataka kwa ajili ya wengine, si kwa ajili ya jina langu. Kwa hivyo Yohane hakulikuza jina lake, akamshuhudia Kristo kwa uaminifu. Na ndivyo ambavyo leo mimi na wewe tunatakiwa tutambue kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ametuita na akatupatia karama mbalimbali, tuzitumie kwa ajili ya wengine na sio kwa ajili yetu, ili utukufu wa Mungu ubaki kuwa wa Mungu na sisi tubaki kuwa watumishi wa Mungu. Tulipokee neno la Mungu kama neno la Mungu na tusiligeuze hata siku moja likawa kwa ajili ya manufaa yetu binafsi, bali liwe kwa ajili ya manufaa ya watu wote kama Mungu mwenyewe anavyotaka. Na Yohane Mbatizaji ni mfano mzuri kwa kila Mkristo. Tumsifu Yesu Kristo.